Ningependa tu nipigie mstari comment ambayo profesa wangu ameanza kuiongea hapo. Ownership ya dira yenyewe. Unapozungumzia dira ya 2025, kimsingi ukisoma maandiko mbalimbali, na nimejaribu kuongea na baadhi ya wanazuoni, wanadhani labda mchakato wa dira wa kuandaa dira yenyewe ulianza tangu 1995, na mimi sibishi, yawezekana ni sahihi, lakini ukisoma makablasha ya kiwanazuoni unagundua kwamba actually hili lilikuwa ni wazo la Rais wa Benki ya Dunia James Wolfensohn ambalo alilizindua mwaka 1999 na ilikuwa ni Januari. Na Benki ya Dunia ilikuwa na influence kubwa sana katika maendeleo ya nchi maskini au nchi za ulimwengu wa tatu. Imetamkwa hapa HIPC, ule mpango wa kuzisamea madeni nchi maskini zaidi, mkakati wa kupunguza umaskini, lakini hata dira actually lilikuwa ni wazo lake na lilizinduliwa Januari 1999 kama nilivyosema. Na kimsingi hilo wazo lilikuwa linaitwa a Comprehensive Development Framework. Sawa? Na lengo kuu ilikuwa ni kuzisaidia nchi masikini kupata ujuzi wa kutosha katika kuratibu na kupanga rasilimali na kuweka mikakati ya kukuza uchumi na kupunguza umaskini. Sasa halikuwa jambo baya kwa sababu nchi nyingi zinazoendelea zina dira. Halikuwa jambo baya na hatuwezi kuilaumu World Bank kwa hilo. Actually imetupa a very good idea. Lakini shida yangu ni moja. Je, tulipokea mawazo na tukaya own na kuweka vitu vyetu? Professor Shivji ameongea pale kwa mfano. Ukisoma ile dira, yani uoni ni falsafa gani ina guide, na labda pengine impliedly ni falsafa ya uliberali, I mean, ni ideolojia ya uliberali mamboleo ndio ina guide. Lakini labda kwa haraka haraka tuna kwa maslahi ya muda, labda kuna vitu muhimu ambavyo tuliviacha kutoka kwenye Azimio la Arusha ambavyo vingetusaidia sana na naamini bado vina umuhimu sana katika dira ambayo tunataka tuiandae. La kwanza, tulikuwa na maadili ya uongozi. Mheshimiwa Makamu wa Rais hapa amezungumza kwa masikitiko makubwa jinsi ambavyo labda pengine viongozi wetu wanakosa uadilifu, wamekuwa wabadhirifu, rushwa na kadhalika. Ni kwa sababu labda pengine tusingechukua yale maadili kama yalivyo kule, tungeyakarabati yaendane na muda, lakini ilikuwa ni muhimu sana twende nao. Lakini labda dhana ya pili ni dhana ya kujitegemea ambayo naamini nayo tuliiacha kwenye Azimio la Arusha. Tuliibeba. Profesa wangu, usishangae kwamba tulidilidali mpaka 2010 bila kuwa na mipango ya utekelezaji, kwa sababu hatukuiandaa dira katika muktadha wa kujitegemea, yani self reliance. Mwenyekiti, waziri wa zamani wa uchumi wa Chile anaitwa Alvaro Garcia aliwahi kusema katika moja ya mkutano ulioandaliwa na World Bank kufanya tathmini hizo hizo 2005 ulifanyika kule jijini Santiago. Anasema moja ya changamoto kubwa ambazo wamekutana nazo katika utekelezaji wa hizi tunazoita dira ni jinsi nchi husika inavyotafsiri dira na kuiweka katika utekelezaji. Hilo limekuwa tatizo kubwa, na kimsingi limekuwa tatizo vile vile kwenye utekelezaji wa hii dira ambayo inaisha hapo. Na mimi nataka nizungumzie kwenye engo ya utawala bora, manake ndo maeneo ambayo nataka kuyawasilisha. Sasa ukisoma ile dira 2025 haijatoa kile kinachoitwa comprehensive definition of development. Kwa sababu hiyo ndio ni moja ya mambo ambayo labda pengine hatukuyachukua kutoka kwenye source kule kwenye a comprehensive development framework ya World Bank na kuwa na fasili pana ya maendeleo. Na mimi labda tu niseme hapa kwa haraka haraka, fasili pana ya maendeleo inachukua mambo ya kiuchumi, kukua kwa uchumi, yani economic growth. Inachukua mambo ya kijamii, yani upatikanaji wa huduma za kijamii, na zimetajwa hapa, na bahati nzuri kuna zingine tunafanya vizuri, maji, afya, umeme, labda tuingize huko. Inachukua mambo ya kitamaduni, ikiwemo kuondokana na tamaduni zilizopitwa na wakati kama vile ukeketaji. Na kuna taasisi moja inaitwa nadhani Msichana Initiative imepambana sana kujaribu kuondoa sheria ambazo zinaruhusu mabinti wadogo, yani wasiofikia umri kuolewa. Haya ni mambo ya kitamaduni, na nataka tuendane na utamaduni ambao unawabariki watu wote. Lakini vile vile inabeba fasili pana ya maendeleo, inabeba mambo ya kisiasa. Na mambo ya kisiasa hapa ni kama vile demokrasia, uhuru na ujenzi wa taasisi imara. Sasa ukisoma ile dira 2025, soma ule ukurasa nadhani wa 4, wanavyozungumzia swala la good governance, utawala bora, wamekuwa very narrow. Wanazungumzia uwajibikaji ambao kimsingi hata hivyo hatujafanya vizuri. Wanazungumzia kutoa motisha kwa wafanyakazi bora na mwisho kupambana na rushwa. Hiyo ndo maana au fasili ya uwajibikaji, na imejitokeza hata katika utekelezaji. Sasa mapungufu yepi ambayo tumeyaona kimsingi, na ningependa kwamba tunapoandaa dira mpya tuyachukue tuende nayo mbele. Mambo yanayohusu demokrasia, uhuru wa kujieleza, uhuru wa vyombo vya habari na kuheshimu na kulinda haki za binadamu hayakuchukuliwa kwenye dira na tukaenda nayo mbele. Kwa hiyo ina maana tulikuwa na vision ya maendeleo ambayo ilikuwa kimsingi hai embrace political development. Kwa hiyo hii ni moja ya eneo ambalo nadhani ili twende mbele, kwa sababu tunapozungumzia jamii iliyostaarabika, huwezi kuwa na jamii iliyostaarabika ambapo haki za binadamu haziheshimiwi, ambapo hamna uhuru wa kujieleza, na kadhalika. Lakini jambo la pili katika swala hilo la utawala bora, dira haikubeba maono yanayogusa ujenzi wa taasisi imara na uongozi wa kitaasisi. Sasa mimi na mfano hapa naomba niutoe tu kwa sababu nia yetu ni kujenga. Mwenyekiti utanisamehe.
Yeah, uwe economical ili tupate nafasi na wengine pia wazungumze kwa wakati.
Haina tatizo, namalizia tu hii hapa. Alafu kwa sababu nitakuwa sijaongea sasa upande wa pili, labda kama utanipa muda baadaye.
Utapata nafasi nyingine tena.
Lakini anyway, labda niseme tu kwamba mimi nimeandika hilo na nitawasilisha kwenu, mtachukua ambayo mnaona yana nani.
Sawa kabisa.
Labda nimalizie hili kwa kulisema kwamba sasa kwenye ujenzi wa taasisi, ili nchi ipate heshima ya ndani na ya nje, ni lazima iwe na taasisi ambazo ni imara na pawepo na utawala wa sheria. Sasa nimekutana nalo hili huko nje na nalisema kwa mfano, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ambaye kimsingi anatakiwa visajili vyama. Tuliona uchaguzi wa Afrika Kusini, vyama vipo vingi pale na vimepata kura, na ndio demokrasia tuliochagua, si ndio? Vyama vingi. Lakini analalamikiwa vyama vimetimiza vigezo, watu wamepeleka nyaraka, wametimiza vigezo, yeye havisajili. Alafu nzuri zaidi au mbaya zaidi ni kwamba ile ofisi anakaa mtu ambaye ana taaluma ya sheria, na tunajua wanasheria ni watu wa kujali haki. Sasa naomba niliseme hilo na ningetamani kuwa na mjadala kwa nini vyama vimekidhi vigezo na havisajiliwi. Watu wanalalamika kwenye mitandao, kila ukisoma mtu ameandika amepost. Unaona? Kwa hiyo nadhani ni muhimu zaidi ni kwamba tunavyofikiria dira ya taifa ya 2050 tujaribu kutafsiri maendeleo comprehensively. Na labda niseme tu haya malalamiko sio kwamba tu nimetoa mfano wa msajili wa vyama vya siasa kwa sababu ni kesi ambayo nimekutana hivi karibuni, lakini vile vile taasisi nyingi, hata msajili wa asasi za kiraia wanalalamikiwa, jeshi la polisi, hizi ndo taasisi zenyewe linalalamikiwa. Kwa hiyo naamini ni vyema zaidi tunapofika 2050 tufikirie kuwa na taasisi ambazo zitajiendesha katika maana ambayo ina aksi maendeleo ya kisiasa.